Akiwa anaingia, so I had to let him to score ili tuone kwamba inaweza ikawa na faida kiasi gani. Kwa hiyo mpira wa pili nilikuja kuugusa katikati, everyone was happy, nimeenjoy. Kilikuwa ni kitu kizuri sana, superb, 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 tumefurahi.
Nje ya matokeo, kitu gani ambacho kingine kimekufurahisha leo?
Well, kwanza ni starehe kucheza dhidi ya captain wa timu ya taifa, Bwana Ali Samatta. Mimi ni shabiki wake, ni mtu ambaye ameipeperusha vizuri bendera yetu nje ya mipaka ya Tanzania kwa mpira wa miguu, lakini kwa upande wa muziki nafikiri ilikuwa ni furaha sana kucheza dhidi ya rafiki yangu mshikaji mwana Ali, na kwa sababu na yeye ana namna yake anayowakilisha nchi kimataifa kwenye muziki wake. Hawa ni watu wawili wakubwa ambao wamekubaliana kuwa pamoja na wanatuunganisha na sisi wengine ili tuonekane kwamba tupo kwa ajili ya jamii yetu. Kwa hiyo nafikiri best moment ni kumpisha Marioo afunge kwenye mechi hii ya leo, kwamba wewe nenda kascore ili watu wasicheke tena. Walikuwa wanacheka miwa ile Fito, lakini mmeiona kazi ya Fito.
Kuna wakati timu Kiba mlikuwa mnacheza kama vile sio kitimu sana hivi, Alikiba kwa tafuta sana apate goli afunge.
Ali sanaa yake ni muziki. Unajua angekuwa anaimba off key kwenye muziki tungemlaumu. Mpira ni sehemu ya pili ya maisha yake, ni kama part time, na ndio maana unaona kwenye tension kama hii ambayo kila mtu anasubiri aone anafanya kitu, zinatokea zile kona mbili tatu. Kwa hiyo alicheza vizuri, amecheza kwa wakati wake. No doubt ni mchezaji mzuri kwa sababu alishawahi kucheza ligi kuu na Coastal Union, tena Bakari Nondo ambaye amecheza against naye leo akiwa ni mchezaji pia mwenzie wa Coastal Union. Kwa hiyo ni pressure pia hapa na pale. So kwetu sisi kuhusu kucheza kitimu, kila mtu ana timu yake hapa. Tunakutana, tucheze, tufurahi. Ukikosea ndo furaha ya hii mechi. Yaani kwenye hii michezo ya charity kama watu hawafahamu, ukikosea ndio watu wanatakiwa wafurahi kwa sababu hiyo michezo imeumbiwa hivyo. Au ukiwa nayo mali upatie, fanya vitu vya Ulaya Ulaya, watu wacheke, watabasamu, ndio charity ilivyo. Au muingize mtu mwenye kitambi, watu wacheke, waone anaweza kufanya nini, akigusa mpira ashangiliwe. That is how charity is. Lakini kuna muda mechi ilikuwa intense, ikawa sasa hapa kama Azam FC sijui namba ya kwanza, namba ya City, kikaumana, baadaye watu wakarelax, tukacheza mpira wetu. Kwa hiyo ni swala tu la kuwa na furaha.
Timu Samatta kama alikamia hivi leo.
Leo alikuwa anaitaka kufungwa kuzuri. Tumewafunga mechi mbili mfululizo hawa. Kwa hiyo ilikuwa lazima leo waje hivyo walivyokuja, lakini again congratulations, wamecheza vizuri sana.
Mara baada ya mchezo huu mnakutana kama wachezaji wa timu Kiba.
Yes, tukitoka hapa ni party over party after party in the party of all the parties. Tukitoka hapa kwanza kituo ni nyumbani kubadilisha, alafu tutaingia club mpaka usiku fulani hivi, kwa sababu leo ni kama tumeikodi. Timu Kiba na timu Samatta wote tunaenda kula shushu.
Kwa namna ambavyo mashabiki wameitikia mwitikio huu, nadhani kwamba lile lengo la kuchangia watoto ambao bado tutumie sana neno njiti, lakini ndivyo lilivyo. Unadhani lengo limetimia katika kuchangia huo mchango?
Definitely, I would say kwanza mashabiki wametimia na wamefurahi kwa sababu hapa ni Chamazi. Ni eneo zuri ambalo linatosha kwa capacity yake. Na ndio maana mashabiki wamekuja kwa ujazo wao wa kutosha, wamefurahia kile ambacho tulikuwa tumewaandalia leo. Again, kwa sababu 90% ya walioingia humu ndani kama sio 95 wamelipa viingilio, na lengo ilikuwa ni kukutana sisi pamoja ili kuwaleta watu watoe viingilio viende vikawasaidie hawa watoto ambao wanazaliwa na hilo tatizo. Kwa hiyo kwetu sisi tunadhani ni tukio ambalo limefanikiwa, na next time inshallah tutaanza kampeni mapema, kwa sababu mimi pia ni sehemu ya timu ya waratibu ya timu Kiba. Tutaanza kampeni mapema ili tuone tunapajaza vipi hapa mapema. Tutapiga pia za kutosha, ikibidi tutakuwa na mnada wa wazi wa watu ambao wana uwezo zaidi, tuone ni kwa namna gani pia wanaweza wakatia mkono wao moja kwa moja. Lakini wadhamini wamejitoa sana na sisi na Watanzania kwa ujumla waliokuja kutusupport. Of course mashabiki wa Azam FC walikuwa wengi. So everyone was happy. Next time tutajitahidi zaidi, lakini mwaka huu tunahisi tumefanikiwa.
Kiwango cha Sopu nakizungumziaje leo?
Kiwango cha Abdul Suleiman Sopu iko wapi kwanza? Sopu. Sopu. I don't see no Sopu, lakini amecheza vizuri sana. Mpaka ilibidi nimtoe pembeni nimuulize, baba, tuna ugomvi? Mbona unakuja tu? Umeshafunga upoi, wenzao wakifunga wana relax. Lakini anakuja kama tuna ugomvi, utasema umefungwa wao. But Sopu ni mchezaji mzuri, no doubt. Alicheza vizuri. Nafikiri mchezaji kujituma na kujiachia 100% kwenye mechi kama hizi pia zinamfanya ajisikie huru kwenye mechi zake zinazokuja, zinamrudishia confidence.
Hatutaona thank you kwa upande wa Abdul Suleiman Sopu, hatutaona zile thank you, thank you, thank you zile tawala.
Eh? Hiyo thank you inategemea. Thank you inawezekana zipo au bado, ila lolote linaweza kutokea, lakini welcome ndo zinakuja, ni za moto sana.
Lini tutegemee kuziona?
Welcome possibly kabla ya, kwa sababu tunategemea kuingia kambi hapa pre-season, wachezaji wetu wanategemea kurudi Azam Complex Chamazi tarehe 3 Ya mwezi wa 7. Baada ya hapo tutaanza kambi rasmi tarehe 4. Tarehe 9 timu yetu itasafiri kuelekea Tunisia, mji wa Tunis kwa ajili ya pre-season, na tutarejea Dar es Salaam tarehe 30 kwa ajili ya Azam Festival. Then tuko tayari kwa ajili ya ngao ya jamii na mechi za ligi kuu. Kwa hiyo kabla ya hiyo kalenda lazima kuna wachezaji watatambulishwa. Ndani ya hiyo kalenda kuna wachezaji watatambulishwa, na baada ya kalenda tunaangusha na dude lingine.
Dude gani?
Dude. Bonge la dude.
Msimu ujao tutarajie ligi ya moto sana.
Ligi itakuwa ya moto sana. Nafikiri hatutakuwa wanyonge kama ambavyo timu nyingi ambazo zimetegemea zitakuwa wanyonge pia. Obvious, kila mtu anategemea kufanya vizuri. Kwetu itakuwa changamoto kwa timu za juu kwa sababu kuna international competitions, kuna local tournaments. Ni vitu viwili ambavyo vinatakiwa uwe na uwe umejipanga vizuri, uwe umedhamiria na uwe kweli una watu ambao wana nia kufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi.
Msemaji mwenzako Ahmed Ally alisema kwamba watafanya usajili ambao utapasua bahari, utakatisha umeme katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa Azam, je, mtafanya usajili wa aina gani?
Sisi sasa wa kwetu wakati wa kwao unakata maji, sisi wa kwetu tutarudisha maji. Na wa kwao ukikata umeme, wa kwetu unaunga umeme tena wa generator au solar, ambao watu watakuwa wanaishi bila matatizo, hawategemei hiyo grid. Ni maisha rahisi sana. Wewe ukikata, sisi tunaunga. Ni utaratibu.
Sawa, tumalize na jambo moja. Ibwe, umekuwa na mashabiki wengi sana wanakufuatilia. Zungumza na mashabiki ambao wanakutazama muda huu.
Kwanza nawapenda mashabiki kama kweli vile. By the way, tuna appreciate mashabiki wetu ambao wanatuunga mkono kama team. Wafuasi wa kwangu binafsi recently walinipa followers milioni 1 Instagram. I appreciate that. Tunawaahidi kwamba tutawafanyia kazi ambayo wanapaswa kuendelea kuiona ili wawe kwenye mood ya kuendelea kutusupport, lakini wasisahau msimu ujao tunawaahidi sisi Azam FC hawatashika tama, watakuwa wananyanyua mikono juu kushangilia ushindi na faraja ambayo wameikosa muda mrefu hapa Azam Complex. Thank you.